Mama mmoja kutoka kata ya Shivanga, eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega, anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kabras kwa tuhuma ya kumchoma mwanawe kwa kutumia kisu kilichotiwa motoni kwa kile kinachoelezwa ni hasira ya mumewe kumtoroka. Mtazamaji, picha takazoonyesha kwenye taarifa hii ni za kuogofya.
Ni maumivu makali yanayohisi mtoto huyu kufuatia ukatili aliyotendewa na mama yake. Kulingana na ndugu wa mwathiriwa, dada yake alifanyiwa ubaya huu na mama yao Catherine baada yake kuchelewa kufika nyumbani alipotoka shuleni.
Alichukua kisu alafu akaweka kwa moto alafu akamchoma. Sema eti kwa nini haukujingi shule, hautokingi shule mapema?
Akithibitisha hayo, chifu wa kata ya Shivanga John Munji alisema mtoto huyo wa darasa la 4 alichomwa kwa kisu moto na mamake, hatua iliyomsababishia majeraha kwenye mguu na mapajani.
Mama mwenyewe anaitwa Catherine Mwanza. Nilipoondoka kwa sababu alitaka mimi niende kule nishuhudie, nilipata kweli mama ako, nikapata sasa ni chief na mwalimu mkuu. Nikaangalia mtoto nikapata kweli mtoto amechomwa miguu, hata mapaja pia imechomwa.
Wakazi wa eneo hili wameeleza kushangazwa na ukatili wa mama huyo. Mtoto huyu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Malava, huku mama yake aliyemfanyia ukatili huu akiendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabras akisubiri kushtakiwa kwa kumdhulumu mwanae.